Kuanzia kabisa kule mwanzo
God created Adam and Eve.
kwamba Mungu akawa amemtengeneza Adamu na Eva, kamuumba.
Everything was perfect.
Kila kitu kilikuwa kizuri
And they walked together with God
na walitembea pamoja na Mungu
in his agape love.
kwenye upendo wa Mungu.
It was so pure, holy.
Walikuwa ni watakatifu,
And Adam, he was doing God's work.
na wakati huo inawezekana walikuwa wanafanya kazi ya Mungu vizuri.
Adam felt a little lonely.
Wakati mwingine Adamu alijisikia vibaya, upweke.
And God said, I shall create a helper for you.
Sasa alivyomwona mpweke akasema kwamba lazima nikutengenezee msaidizi,
And he created the woman,
na akawa amemutengenezea mwanamke Eva.
Eva, Eve. And they were working together side by side
Sasa hawa watu wakaanza kufanya pamoja bega kwa bega,
and doing God's work.
na wakafanya kazi ya Mungu.
And they had fellowship with God when the sun came down in the night.
Na wakati huo walikuwa wakimtukuza Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
They had very good fellowship.
Hakika walikuwa na utukufu mzuri kwa Mungu.
Having recognized,
Walikuwa wakitambua
they not even make kids.
wakati, yes,
They didn't make kids.
kipindi hicho hata hawakuwa na watoto, walikuwa hawana kazi ya kufanya watoto.
The love was so perfect.
Kwa hiyo walikuwa ni watakatifu wakamilifu,
But they commit sin.
lakini wakaja kutenda dhambi.
What kind of sin?
Unajua ni aina gani ya dhambi?
Disobedience.
Kutokutii.
That's the word sin.
Hiyo ndiyo dhambi waliofanya,
Disobedience.
kutokutii.
Be obedient to the Lord,
Hebu sasa uwe mtii kwa Bwana
and you will have succeed in everything.
na utaona sasa mafanikio ya kila jambo.
You will no longer suffer.
Sasa hautaugua na kuteseka tena.
Even obedience is better than sacrifice.
Wakati mwingine sasa utii ni zaidi hata ya hiyo sadaka unayotoa.
Even if you are fasting 40 days
Hata kama unafunga kila siku, na wakati mwingine unaenda huko nje
and then just go out and do what you else want to do,
na unafanya kila chochote unachotaka kufanya,
it's waste of time.
ni unapoteza muda kama hauko sio mtii.
Be obedient. And then God has to throw them out of the Garden of Eden.
Sasa Mungu anataka sasa kukuondoa kwenye hivyo vitu vyote.
And they lost the most important things in life,
Na sasa kitu cha muhimu sana kwenye maisha
the agape love.
ni upendo wa Mungu.
From that day,
Kuanzia siku hiyo
no one could see God
hakuna mtu atakayeweza kumuona Mungu kama kabla ya kufa.
without to die. It's serious.
Ni hiki kitu ni muhimu sana.
It's only one friend in the Old Testament of God.
Tunaona tu ni rafiki mmoja ambaye alikuwa ni rafiki wa Mungu kwenye Agano la Kale.
Is Abraham.
Huyu ni Ibrahimu.
When he sacrificed, was ready to sacrifice his son,
Yeye alijitoa sadaka kwa ajili ya mtoto wake ambaye alikuwa wa ahadi.
he became a friend of God.
Akawa ni rafiki wa Mungu.
Even Moses, David, none of the big patriarchs, Samuel,
Hata kama unamsikia Musa, Daudi, wote hao, lakini hawakuwa na urafiki sana na Mungu.
they were not friends of God.
Hawakuwa rafiki wa Mungu.
They were good leaders,
Hata viongozi wazuri,
but not a friend of God.
walikuwa ni viongozi wazuri, lakini hawakuwa rafiki wa Mungu.
And God was desperate.
Sorry.
God was desperate
Na lile tarajio la Mungu